Welcome back to KTN Prime. Thank you for staying with us. Let's continue informing you. Now, student leaders of the University of Nairobi have called for the government's respect for institutional autonomy.
Speaking at the university, the Student Council leadership urged state agencies to support reforms in higher education and allow universities to adapt to evolving challenges.
The University of Nairobi Students Association also called on Parliament to remain impartial in its inquiry into university reforms, emphasizing that change, though difficult, is essential for growth.
Hapa sisi kama wanafunzi, kwanza kuonyesha kwamba tumeghadhabishwa na matukio ambayo yamekuwa yakifanyika kwa wiki hizi mbili ambazo zimepita. Jambo la kwanza, kuna bwana mmoja anaitwa Bwana Ombogi ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi ya IEC ya chuo hiki cha Nairobi, na yeye na tume yake wameamua kunajisi na kubaka demokrasia ya wanafunzi. Hivi sasa tunavyozungumzia, tuko na wiki mbili sasa hatuna uongozi kabisa kwa chuo hiki, maana wao waliamua watakaa na waweke mitego na waweke changamoto kwa wale ambao walikuwa wanataka kuwakilisha wanafunzi. Wanafunzi kuna haki na uhuru wa kuchagua wanafunzi wanaowataka.
However, there are people or with vested interest outside the confines of the university. Some we have seen in the members of parliament and the education committee who are coming to say that there is chaos in University of Nairobi. It is the reforms that were instituted by council that helped University of Nairobi stay afloat for the past 3 years. And the council has instituted the reforms, and we have HR instruments which we are asking the Public Service Commission and the government to support the council in the running of the affairs of the university.
Back to health matters. Health